Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia tukaweza kukusanyika kwa mara nyingine kwa lengo la kufundishana sira ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika iman, katika darsa ya mwisho tulikomea katika sehemu ya ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomoa Khadija. Vipi walienda kumposa Khadija radhiallahu anha baada Khadija kutuma salamu. Na leo insha Allah hii halqa itakuwa ni khas, tutazungumzia watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wasaba, na insha Allah tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie baraka katika wakati tuweze kumaliza, kwa sababu tunataka kusema mengi na muda ni mchache. Ahibati fillah, tunapozungumzia juu ya watoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwagawanye sehemu mbili. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake wote ni wake wawili peke yake waliomzalia mtoto. Hawa wake wawili waliozalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto au watoto, wa kwanza ni Khadija na wa pili ni Maria al-Qibtiyya. Hafsa hakumzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto, wala Aisha hakumzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto, wala Juwairia ambaye alikuwa ni Myahudi hakumzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto. Kadhalika Safia ambaye alikuwa ni Myahudi hakumzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto. Kadhalika Zainab, na pia Zainab mwingine, kadhalika Ummu Habiba, Ramla binti Abi Sufyan, kadhalika wake zake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto isipokuwa wake wawili peke yao. Kwa hivyo darasa yetu ya leo tutaanza kuzungumzia watoto wa mke wa kwanza ambaye ni Khadija. Na Khadija katika watoto wa saba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wa sita, watatu wa kike, wanne wa kike, wawili wa kiume. Kisha Maria al-Qibtiyya akaja akamzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto mmoja wa kiume. Ikawa sasa kuna watoto watatu wa kiume na wanne wa kike. Tutaanza kuzungumzia mtoto mmoja baada ya mwingine, tukianza na mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Al-Qasim, ajulikana kama Al-Qasim. Na ulama wamekhtalifiana, je, nani ndo mkubwa katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapana ikhtilaf kwamba Al-Qasim ndo mtoto wa kwanza wa kiume, lakini je, yeye ndo alikuwa ni mtoto wa kwanza kabisa, bimaana alikuwa ndo first born, ama Zainab alikuwa mkubwa wake? Hapa pana khilafu, lakini dhahir ni kwamba Al-Qasim ndo alikuwa ndo mkubwa. Na katika sira utaona sana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoitwa wakimuita ya Abul Qasim, ewe babake Al-Qasim. Al-Qasim ndo mtoto wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mamake alikuwa ni Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza. Al-Qasim huyu aliishi kwa muda miaka miwili, na alipofikia umri wa miaka miwili Al-Qasim akafa, wala hakuzaliwa katika Uislamu. Hakuzaliwa bimaana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa kwa mtume. Tulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa akiwa na miaka mingapi? 25. Na alichaguliwa kuwa mtume akiwa na miaka mingapi? 40. Na aliishi na Khadija kwa miaka mingapi? 25. So alipofika miaka 50 Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake Khadija akafa. Khadija radhiallahu anha akafa. Ndipo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamuoa Sauda, kisha akamuoa Aisha, kisha akamuoa Hafsa, ndipo akaja akaoa mmoja baada ya mwingine.
Zainab, kisha Zainab, kisha Safia, kisha Juwairia, wa halumma jara, wa Ramla, Ummu Habiba. Akawa Mtume sallam baada hapo ndio yuoa wake wengine. Hasa Al-Qasim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajachaguliwa kuwa mtume. Kisha wa pili alikuwa ni Zainab, na yeye ndo mtoto wa kwanza wa kike. Kisha watatu ni Ruqayya binti Rasulillah. Kisha wanne ni Ummi Kulthum binti Rasulillah. Kisha watano ni Fatima binti Rasulillah. Kisha wa sita ndo Abdullah ibn Rasulillah. Sasa Abdullah, Mtume sallam alipompata Abdullah alikuwa shachaguliwa kuwa mtume. Baada ya miaka 40 ndo Mtume sallam akampata mtoto aitwa Abdullah. Ndio maana katika sira huitwa Abdullah at-Tahir au Abdullah at-Tayyib, bimaana alizaliwa katika Uislamu baada ya mtume kuchaguliwa kuwa mtume. Kisha baadaye, baada ya miaka mingi, Mtume sallam akampata Maria al-Qibtiyya, ndiye akamzalia Ibrahim. Hakuna sira katika vitabu vya sira visa vingi juu ya huyu kijana wa kwanza Mtume sallam Al-Qasim. Na huyu Al-Qasim alikufa akiwa mdogo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajachaguliwa kuwa mtume. Alikuwa hajachaguliwa kuwa mtume. Biikhtisar, hakuna mengi kuzungumza juu ya Al-Qasim. Hilo ndo ilikuwa ni muhimu tufahamu juu ya Al-Qasim. Wa pili katika watoto wa Mtume sallam, second born, ni Zainab. Zainab binti Rasulillah. Na huyu Zainab ndo mtoto wa kwanza wa kike wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zainab ndo binti mkubwa, the first daughter. Zainab binti Rasulillah alileleka katika nyumba Mtume sallam na mamake Khadija. Kisha alipofika umri wa kuolewa, akaolewa na mtoto wa mamake mdogo, anti yake. You see, Khadija binti Khuwailid alikuwa na dadake ajulikana kama Halata binti Khuwailid, two sisters. Sasa Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume sallam, mtoto wake wa kwanza wa kike ni Zainab. Na Halata binti Khuwailid mtoto wake wa kwanza ni Abil As, mtoto wake wa kiume. So hao madada wawili wakaamua kuwaozesha watoto wao. Sasa Zainab radhiyallahu anha akawa mume wake ni kazini yake upande wa mamake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona Abil As ibn Rabi'a katika Bani Umayya, ni mtoto ambaye amezaliwa na dadake Khadija mke wake ambaye anampenda, kabla Uislamu, akaamua kumwozesha. Hawa wawili wakaoana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akachaguliwa kuwa mtume. Alipochaguliwa kuwa mtume, Zainab binti Rasulillah akamwamini babake kwamba ni mtume, akawa yuko pamoja na babake na mamake katika Uislamu. Lakini mume wake Abil As ibn Rabi'a katika Bani Umayya akawa bado yeye yuko katika ukafiri. Ikawa waishi pamoja kwa muda mrefu. Ikapita miaka 10, miaka 13, mpaka miaka 15 bado wako pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 13 ya kufanya da'wa akaamua kufanya hijra. Akaamua kwenda Makka, kwenda Madina. Kutoka Makka akahama akaenda Madina. Kule naye akaishi miaka miwili mingine. Kwa hivyo miaka 13 Makka na miaka miwili au mitatu, 13 plus 2 ni ngapi? 15 years. Ikatokezea vita vya Badr. Wakapigana Waislamu na Quraish kutoka Makka. Jeshi ya Waislamu wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jeshi ya Makka Miongoni mwao akiwa yuko ndani Al-As ibn Rabi'a, mume wa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapambano yalipotokezea, Al-As ibn Rabi'a akawa ni katika wafungwa, kwa sababu wale Quraish waliopigana na Waislamu katika vita vya Badr, wengine waliuawa, wengine hawakuuawa, wakajisalimisha, they surrendered. Katika wale ambao walishikwa kama POW, yani prisoners of war, kama vile watekwa, wafungwa, ni huyu Al-As ibn Rabi'a ambaye ni mume wa binti wa Mtume sallam, Zainab binti Rasulillah. Sasa watu wa Makka wakaanza kutuma mali, kila family wanatuma mali kwa Waislamu katika vita vya Badr. Ikaja Mtume sallam akauliza Quraish, akauliza masahaba Abu Bakar na Umar, tuwafanyeje hawa wametuudhi tulipokuwa Makka? Umar akasema tuwaue. Mtume akawa sasa, na Abu Bakar akasema hawa ni watu wetu, ni Quraish, ni familia zetu, wacha tuambie kwamba wanajua ilmu kuandika na kusoma, wacha wafundishe. Yule ambaye yajua kuandika na kusoma afundishe Waislamu waliokuwa Madina kuandika na kusoma. Atakayewafundisha atakuwa ashalipa, ndo ashalipa fidia, ataenda zake. Na yule ambaye hajui alete pesa, mali, tutamwachilia, kwa sababu tukimua hakuna faida. Sasa Al-As ibn Abi Rabi'a familia yake wakaanza kutuma mali. Zainab binti Rasulillah ni mume wake, na yeye pia akatuma mali, lakini akatuma mali moja katika mali yake, akatuma mkufu wa dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa akaambiwa, na hii ndo mali kutoka aliyotumiwa Al-As ibn Abi Wail, afwan Abil As ibn Rabi', hii ndo mali waliyotuma. Mtume akiona mali akaona mkufu, Mtume akaanza kulia. Nani ajua huyo mkufu ni ya nani? Nani ajua mkufu ni kwa nini Mtume alilia? Naam, ya Zainab. Na Zainab alipewa na nani? Alipewa na Khadija. So Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khadija alipokuwa hai, akawa Zainab msichana wake wa kwanza yaolewa, akachukua dhahabu yake mkufu akampatia msichana wake. So Mtume sallam alipoona ile dhahabu, akaona ile chain mkufu, akamkumbuka nani? Akamkumbuka nani? Akamkumbuka Khadija. Mtume akashindwa kujizuia, akaanza kulia. Basi Mtume sallam akasema, ni nyinyi vile mtakavyoamua, ikiwa mtamregeshea mali yake, ikiwa mtamwachilia huru, au mtamwachilia yeye huru pamoja na mali yake, mtakavyo. Masahaba walipomwona Mtume sallam vile alivyoathirika, wakaogopa kuchukua mkufu wa Khadija. Wakamwambia, ya Rasulullah, huyu Abil As ibn Rabi'a, Abil As ibn Rabi' tumemwachilia huru pamoja na mali aliyokuja nayo, tumemwachia huru. So akarudi Makka pamoja na mali pamoja na mkufu wa nani? Wa Zainab, ambaye alipewa na mamake Khadijata binti Khuwailid. Kwa nini? Kwa sababu Khadija alikuwa na mali, alikuwa na biashara, na katika dhahabu zake binti yake ya kwanza alipomolewa alimpatia mkufu wake ya dhahabu, mkufu wake wa dhahabu. Ndugu zanguni katika iman, alipotumwa Abil As Makka, alipoachiliwa, Mtume sallam alimwachilia under one condition, chini ya sharti. Akamwambia, nakupa sharti moja. Sharti gani? Akamwambia, msichana wangu ni Mwislamu na wewe bado uko katika ukafiri, nirudishie msichana wangu, nitumie msichana wangu aje mpaka kwangu, aje kuishi na mimi Madina. Abil As akaambia, ni hiyo peke yake? Akaambia naam. Na Waarabu walikuwa na tabia moja ilikuwa nzuri katika jahilia. Tabia gani? Walikuwa wakitimiza ahadi. Mtu akikwambia jambo He'll fulfill no matter what, atatimiza. Alipofika Makka, kwa sababu alitekeleza wajib na kwa sababu alimeachiliwa na atakana atekeleze ahadi, akamwambia Zainab binti Rasulillah, babako amekuita, nenda. Sasa wale wakafanya makosa, walipotaka kumtuma Zainab wakafunga ile khawdaj. Mwajua khawdaj? Khawdaj ni ngamia. Zamani wanawake walipokuwa wakisafiri kwa ngamia walikuwa wakifunguliwa kama, wakifungiwa kama tent, kama chandarua iliyoko juu ya ngamia, ikibebwa kama kitanda, akivishwa yule ngamia, akisimamishwa kwa nundu yake. Kisha yule mwanamke akiwa ndani ya tent yuweza kuvua hijab, na mtu akitaka kuzungumza naye alikuwa akivaa hijabu akijistiri vizuri, kisha akifungua pazia akitoa kichwa chake nje. Sasa akatayarishiwa ile tent. Zainab radhiallahu anha binti Rasulillah akaingia ndani, na wao kosa walifanya, wakamtoa mchana, si usiku, mchana Makka, wanambeba nani? Zainab. Na watu wa Quraish wana hasira kwa sababu wamepigwa vita katika Badr na wameuawa. Sasa wana hasira na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wana hasira na nani? Na binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abu Jahl ameuawa. Kwa nini ameuawa? Ameuawa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya Badr. Sasa Makka kila mmoja ana hasira na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamuona huyu msichana wake yuenda kwa babake, wengine wakashindwa kujizuia, wakawa wakipita ngamia, akipita karibu wanamdunga ngamia kwa chini, akipita karibu wanamdunga ngamia kwa chini, mpaka mwisho yule ngamia akajirusha na akashuka Zainab binti Rasulillah akaanguka kutoka ngamia, na alikuwa na mimba. Alipoanguka na akaanguka kwa tumbo, na mtoto akatoka hapo hapo na damu na akaumia. Sasa ikaleta tabu, ikaleta tabu kwa sababu Abil As ibn Rabi' kutoka kabila ya Bani Umayya na Zainab binti Rasulillah kutoka kabila ya Bani Hashim. Kabila hizi mbili wakakuja pamoja, wakasema kwa nini mumemfanya hivi huyu msichana? Banu Hashim wakasema huyu msichana ni msichana wetu, maadamu mumemuudhi mutalipa damu ya mtoto wake. Na Bani Umayya wakasema na maadamu mmemuudhi mutalipa damu ya mtoto wake, kwa sababu babake huu mtoto ni kutoka kabila yetu Bani Umayya. Wakamchukua wakampeleka kwa nyumba ya Hind binti Utba, akawa amekaa pale. Sasa akawa wanasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, yamsubiri nani aletwe? Asubiri Zainab aletwe. Akaona amechelewa, kisha baadaye Mtume akapata habari aliyotokezea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mfanyikazi wake alikuwa akiishi naye Makka, ajulikana kama Zaid ibn Haritha. Na Zaid ibn Haritha alikuwa akiishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija, na yuwajua familia ya Mtume. Mtume akashindwa kukaa bila msichana wake sallallahu alaihi wasallam. Akamwita Zaid ibn Haritha, akamwambia kwa nini usiende kumchukua binti yangu niletee? Akavua pete yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia, akamwambia nenda Makka, muoneshe hii pete, atarudi, atakuja na wewe. Zainab binti Haritha, Zainab binti Rasulillah akawa yuko Makka katika nyumba Hindi binti Utba. Akaja mpaka Makka Zaid ibn Haritha. Alipokaribia Makka akaona vijana wanachunga mbuzi. Akamuuliza, mali hii ni ya nani? Kwa bahati nzuri ikawa wale wenye kuchunga mbuzi na kondoo waliokuwa kichungwa pale, alghanam, kondoo, ilikuwa ni mali ya Abil As na Zainab. Sasa yule Zaid akaona kwamba hii mali ni ya Zainab binti Muhammad na Abil As ibn Rabi', akampatia ile pete, akamwambia usiwaambie mtu yoyote wala usimwonyeshe mtu yoyote, nenda paka kwa Zainab muonyeshe pete hii na mwambie niko sehemu fulani. Wakaenda wakampelekea ile pete. Zainab alipoona pete ya babake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamshika yule kijana akamwambia, umetoa wapi? Akamwambia kuna mtu amenipa, yuko sehemu fulani. Zainab radhiallahu anha akangojea mpaka giza ilipofika. Giza ilipotanda akatoka akaenda ile sehemu, akamwona nani pale? Nataka kujua kama mko na mimi. Akamwona nani pale? Zaid ibn Haritha. Akamwambia, nimetumwa na babako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende Madina. Akakimbia ndo akafika Madina, na alikuwa na msichana mmoja ajulikana kama Umama, Umama binti Abil As. Story ya Zainab haijaisha hapo. Abil As ibn Rabi' siku moja na yeye akatoka kwenda msafara Sham, amebeba mali. Sasa kutoka kurudi lazima walikuwa karibie Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wafungwa, alikuwa na jeshi kama border patrol. Sasa walikuwa wakizunguka katika nje ya mji wa Madina wakichunga wasije maadui wakavamia. Hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yowatuma watu usiku na mchana. Sasa Al-As ibn Rabi' yorudi kutoka Sham, akakutana na hawa watu, na ili hali amebeba mali ya watu wa Quraish, rihlat ash-shitai was-saif, kama tulivyofasiri katika darsa iliyopita. Ndugu zanguni katika iman, alipokuja kutekwa nyara Al-As ibn Rabi' mbio akakimbia, akaingia Madina ndani, mpaka akaenda kwa nyumba ya mke wake ambaye ni nani? Zainab binti Rasulillah. Alipofika pale, Zainab akamwona mume wake, babake watoto wake, lakini mume wake si Mwislamu. Akamwambia, sikiza, jeshi la babako wamenipata na mali wamenipokonya, na wakinipata wataniua, nataka unilinde, protect me. Zainab akamwambia, naam mume wangu. Waliposwali alfajiri, Zainab binti Rasulillah baada salati alfajri, kwa sababu wanawake pia walikuwa wakiswali salatu alfajr, na ilikuwa msikiti ni moja, wanaume mbele, wanawake nyuma. Baada salati alfajr, Mtume saa sallam aleta dhikri, Zainab akainuka akasema, ameingia mji huu jana usiku Abil As ibn Rabi' na yuko chini ya ulinzi wangu na hakuna mtu aweza kumgusa. Sasa ilikuwa ni surprise kwa Mtume saa sallam. Basi Mtume saa sallam akasema, maadamu umemprotect hakuna mtu atamgusa. Kwa hivyo Mtume saa sallam akaja akamwambia, lakini chunga asikuingilie kwa sababu si halali yako, yeye ni kafiri. Nafikiri muelewe nikisema hivyo. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlinda, akarudishiwa mali yake. Abil As akaenda mpaka mji wa Makka. Alipofika Makka akawaambia Quraishi, amenipata hivi na hivi na hivi. Akaambia fulani, mali yako umepata, nimekurudishia. Akamwambia naam. Na wewe mali yako umepata, nimekurudishia kwa ukamilifu. Naam. Na wewe naam, na wewe naam, na wewe naam. Akasema basi kila mmoja nayo mali yake, sio? Naam. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akawarudishia mali yao, akawaambia lau ningetamka shahada ningekuwa Madina, lakini nafikiri mungesema nimekimbia na mali yenu, ndio maana nimekuja na warudishia mali yenu, na mimi hivi naenda kwa mke wangu ambaye ni Zainab binti Rasulillah. Hali kama hiyo, Zainab radhiyallahu anha alikuwa na binti mmoja na tutakuja tutamzungumzia. Lakini Zainab alikufa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bilmunasaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto 7 na wote walikufa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa mmoja, Fatima binti Rasulillah. So Al-Qasim alipokufa, Zainab pia akafa, lakini Zainab alikufia Madina. Zainab binti Rasulillah ilivyokuja katika Sahih Muslim, hadith ya Ummi Atiya radhiyallahu anha, alipopata habari Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake amekufa, akawa yuaoshwa na Ummi Atiya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyuma ya mlango, awaambia nyele yake mufunge mara tatu kwa pamoja na muosheni mara 5, mara 3, mara 5, mara 7, na mara ya mwisho kama muosha mara tatu, mara tatu ndio ya mwisho. Ikiwa mtamuosha mara tano, mara tano ndio ya mwisho. Ikiwa mtamuosha mara saba, mara saba ndio ya mwisho. Ile mara ya mwisho mumuoshe na kafur. Wakaambia, wakamosha mara mwisho, wakamosha na kafur. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajulisha kwamba ya Rasulullah, tayari tushamuosha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua nguo yake akampatia Ummu Atiya, akamwambia chukua hii nguo yangu mfunge msichana wangu, hiyo nguo yangu ndio iwe nguo ya kwanza yenye kugusa mwili wake, umfunge na msichana wangu azikwe amevaa nguo yangu. Sallallahu alaihi wasallam. Hongera kwake wallahi, hani Allah. Akawa ni mwenye kufunga sanda na nguo yenye kugusa mwili wake ni nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazikwa katika hali hiyo. Akawa Al-As naye yuko Makka, yuko Madina na amesilimu. Sasa kidogo tumzungumzie binti yake. Binti yake ni Umamata binti Zainab. Umamata ambaye ni binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye amezaliwa na binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Zainab binti Rasulillah. Babake ni Abil As ibn Rabi'. Zainab binti huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Madina na ameletwa Umama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda kwa nyumba ya Zainab. Saa zingine atambeba Zainab, atambeba huyu msichana Umama, atambeba akitembea na yule Umama atamkojolea. Sasa wataka kumpokonya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema mwache. Alafu ile mkojo wa yule msichana yatiririka kwa tumbo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala hakusema mtoe hapa, nimechelewa kazini, amenichafua. La, sivyo tunavyofanya sisi. Lakini Mtume akawa ni mwenye. Bali siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuambeba mpaka ikafika wakati wa swala. Mtume akaenda akaswali ili hali amembeba Umama. Akafunga takbir Allahu Akbar, na huku amembeba Umama. Akiswalisha akirukuu Allahu Akbar, yamweka Umama chini. Sami Allahu man hamida, yambeba Umama. Akisujud Allahu Akbar, yamweka chini Umama. Ikawa Mtume sallam swala nzima yaswali huku amembeba nani? Mjukuu wake Umamata binti Abil As, ambaye ni mtoto wa Zainab binti Abil As. Siku moja kama ilivyokuja katika hadith, asema Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata zawadi. Alipata zawadi kutoka mfalme aliyekuwa akiishi Abisinia al-Habash, ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Mfalme aliyekuwa akiishi Abisinia Habash, watu walifanya hijra kwake, ajulikana kama nani? An-Najashi. Ahsant, ahsant. An-Najashi. An-Najashi huyu alimtumia zawadi Mtume sallam akiwa Madina. Miongoni mwa zawadi aliyemtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zawadi nyingi, alimtumia mkufu, mkufu wa dhahabu, mkufu. Na huu mkufu Ilikuwa yapendeza sana, na Mtume sallam alikuwa na wake wengi. Sasa ilipokuja ile mkufu, Aisha radhiallahu anha akasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uhdiyat lahu hadiya fiha qiladatin min jaza. Sasa katika hali kama hiyo Mtume hawezi kuvaa mkufu mwanamme. Akasema Mtume sallam, la adfa'annaha ila ahabbi ahli ilay, asema mkufu hii nitampatia katika wanawake ambao nawapenda katika familia yangu. Wakeweza wote wakasema yaenda kwa Aisha. Asema Aisha, faqala an-nisa dhahabat biha ibnata Abi Quhafa, hiyo mkufu hatuipati, ishaenda kwa Aisha binti Abi Bakr. Fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Umamata binti Zainab faaghlaqaha fi unuqiha, Mtume akasema niitieni Umama mjukuu wangu. Akaletwa Umama, Mtume sallam yeye mwenyewe akamvisha mpaka kuifunga kwa shingo yake. Na huyu Umama ni binti wa Zainab, aliishi na babake alikufa, mamake alikufa, na babu yake Mtume sallam alikufa. Kisha akaja akaolewa na Ali radhiyallahu anhu. Aliolewa nini? Baada Ali, Fatima binti Rasulillah baada ya kufa, Ali akaja akamwoa huyu Umamata binti Abil As radhiyallahu anhu. Kwa hivyo tumezungumzia watu wawili, tumemzungumzia Al-Qasim, na hakuna mengi kuzungumza juu ya Al-Qasim kwa sababu alikufa akiwa mdogo. Tukamzungumzia mtoto wa kwanza wa kike Zainab binti Rasulillah, na pia tukamzungumzia mtoto wake Zainab ambaye ni Umamata binti Abil As ibn Rabi'a. Sasa tutamzungumzia mtu wa tatu. Mtu wa tatu tutakayemgusia, mtoto wa tatu ni Ruqayya binti Rasulillah. Ruqayya huyu alipata mtihani. Kwa nini alipata mtihani? Kwa sababu alipewa talaka. Na hii ni ujumbe kwa kila mmoja ambaye ana binti, kisha msichana wako amwozesha kwa mtu ambaye ni familia yako, wajua atamwangalia vizuri, kisha baadaye huyo huyo familia, mtu wa familia yako ndo anampa talaka na kumtukana na kukurudishia msichana wako. Hii pia ilimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Ruqayya binti Rasulillah alikuja kuolewa yeye pamoja na dadake Umm Kulthum. Waliolewa na familia ya Mtume sallam kina nani? Zainab ameolewa kutoka familia ya nani? Khadija. Sawa. Sasa Ruqayya na Umm Kulthum wakaolewa kutoka familia ya Mtume Muhammad sallam. Lakini waliolewa na nani? Waliolewa na watoto wa Abu Lahab, Utba na Utaiba. Hawa wawili watoto wa Abi Lahab, Utba ibn Abi Lahab wa Utaiba ibn Abi Lahab. Hawa wawili ndo waliowaoa Ruqayya alimuoa Utba, Utba alimuoa Ruqayya na Utaiba alimuoa Umm Kulthum. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa kuwa mtume, akaanza kufanya da'wa kwa uwazi, akawaita watu katika Safa, Jabal Safa. Ikashuka aya, na mtu wa kwanza aliyempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza ni Abi Lahab, ami yake. Ikashuka aya tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ili aya hii Abu Lahab akaenda kwa watoto wake wawili Utba na Utaiba. Qala lahuma Abu Lahab falamma nazalat tabbat yada Abi Lahabin wa tab, suratul Masad. Qala lahuma Abu Lahab, abuhuma Abu Lahab wa ummuha hamalat al-hatab. Mke wa Abu Lahab pamoja na Abu Lahab mwenyewe wakaenda kwa nyumba ya Utba na Utaiba, na hao wawili walikuwa wameoa wasichana wawili wa Mtume sallam, Umm Kulthum na Ruqayya.
Wakaambia, ra'si min ra'sikuma haram illam tufariqa ibnatay Muhammadan, illam tufariqa ibnatay Muhammad, fafaraqahuma. Abu Lahab na mke wake Hammalatul Hatab akaenda akaambia, sisi si wazazi wenu, ikiwa hawa wawili hamutawapatia talaka, wacheni nao. Wakarudi wasichana wawili kwa nyumba ya baba yao, ili hali wamepewa talaka. Tena siku moja wote wawili, same day. Mtume sallallahu alayhi akawapokea wasichana wake. Mtihani. Na Mtume hakujua ghaib, aliwapatia kwa sababu ajua hao ni familia yake, ni Banu Hashim, ni watoto wa ammi zake, ni cousin zake, lakini ikawa ndo cousin zake ndo wabaya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa wasichana wake wawili same day. Na katika mambo mazito mwanamume za kupata katika maisha yake ni siku zile akiambiwa msichana wako tushampa talaka, mchukue. Na hakuna mzee ambaye yamlea msichana akingojea kwamba msichana wake arudishiwe. Msichana wako wewe akiolewa, wajua kwamba harudi, ndo mpaka kufa kwake, wangojea hisabu siku ya Kiyama. Alhasil, hali ikawa ni hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akastahimilia. Sasa tuje kwa Ruqayya, huyu mkubwa. Haikuchukua muda, Ruqayya akapata khairi, akaja akaposwa, posa kutoka mwanamme wa khairi. Ruqayya akaja akaposwa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mwanamme wa khairi, mwanamme mwenye haya, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwonea haya. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na magoti yake yaonekana, akaingia Abu Bakar radhiyallahu anhu, Mtume akawa amekaa vile vile. Akaingia Uthman akawa amekaa, akaingia Umar, Mtume akawa amekaa vile vile. Akaingia Uthman, Mtume akakaa vizuri, akaficha magoti yake kwa nguo zake. Akaulizwa, kwa nini ya Rasulullah, Abu Bakar ameingia, Umar ameingia, lakini alipoingia Uthman ndo asema huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mtu ambaye malaika wenyewe wanamuonea haya, kwa nini mimi nisimuonee haya? Mwanamme ambaye alikuwa ni mfanyibiashara mkubwa, aliyekuwa na mali, mwanamme ambaye alikuwa na imani kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yataka kuandaa jeshi kwa sababu wataka kuvamiwa na hakuna mali. Akaja Uthman radhiallahu anhu, akaenda nyumbani kwake akachukua mali zote ya dhahabu na mali aliyokuwa naye, fasabbaha fi hijri nabii sallallahu alaihi wasallam, akayamwaga kwa mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, chukua hii kuandaa jeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukua yale mapeni ya dhahabu akiyamwaga namna hii akisema, ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm. Uthman ni mtu wa peponi, kitu chochote akifanya baada ya leo haitamdhuru. Bimaana baada hii sadaka Mwenyezi Mungu atamhifadhi, hatawahi kufanya maasi yenye kumfanya angamie. Ahibati fillah, huyu ndio akaja akamuoa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akaja akamuoa Ruqayya. Lakini fitna ipo. Uthman aliposilimu, na yeye ni mtu yaheshimika, mwenye mali, mwenye akhlaq, mwenye haya, akaoa mwanamke ambaye ameachwa, familia yake hawakufurahia. Fitna iko kila mahali, kila zamani. Bani Abd Shams. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampatia msichana wake, wakaoana. Ikawa hao wawili wanapotembea pamoja, wanapoishi pamoja, wanapokaa pamoja, kila mmoja yuwafurahi kwa njia walivyokuwa wakiishi. Ikawa ni mathal wanaume ambao mwanamume na mwanamke waliokuwa katika Uislamu pamoja, wakiishi pamoja namna hiyo, kiasi cha kuwa waliposema nani ataenda hijra, wakaulizana twende twende, wakaenda pamoja mpaka Ethiopia, Abyssinia. Katika fadla zake huyu Ruqayya ilivyokuja katika Musnad ya Hakim. Walipoenda Habasha mara ya kwanza, katika watu wa kwanza walisafiri ni Uthman ibn Affan na mke wake Ruqayyata binti Rasulillah. Kisha wakapata mtoto wakamwita Abdullah, lakini huyo mtoto hakuishi maisha marefu, akafa akiwa mdogo. Ikawa sasa Uthman na Ruqayya hawana mtoto. Wakaenda, waliposikia Mtume alifanya hijra Madina, na wao wakaenda Madina, wakapokewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipokaa Madina, ilipokuja vita vya Badr, Ruqayya akawa ni mgonjwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Uthman, usitufate, insha Allah thawabu yako ipo kwa ukamilifu, bakia umwangalie msichana wangu, bakia umwangalie mke wako. Asema kama ilivyokuja, alipokuja kuleta bishara Zaid ibn Haritha, watu warudi katika vita vya Badr, vita vya kwanza, malaika wameshuka, nusra imepatikana, Quraysh wameshindwa, Waislamu wamepata nguvu, na Quraysh walikuwa wengi na Waislamu walikuwa wachache, ikawa kila mtu yafurahia. Zaid ibn Haritha yokuja mbio Madina, kama ilivyokuja katika Ibn Kathir alivyokuwa akisema Al-Bidaya wa Nihaya, asema Zaid ibn Haritha akuja mbio Madina kuja kuwapatia watu wa Madina bishara kwamba Mwenyezi Mungu ametunusuru, malaika wameshuka, nusra imeshuka. Katika hali kama hiyo, na watu ndo sahiyo wafinika mchanga kwa Ruqayya binti Rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika amefurahi, lakini yapewa habari, msichana wako tumemzika Ruqayya, kama ilivyokuja katika sahih hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uthman, kwa sababu Uthman amepata huzuni mara mbili, hapa mke wake amekufa na huku thawabu ya vita vya Badr amefanyaje? Amekosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bishara, akamwambia inna laka ajru rajulin mimman shahida badran wa sahmuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia thawabu yako ya kuenda vita vya Badr iko kwa ukamilifu, na wewe pia utapata fungu lako. Ndio ikamtuliza Uthman na akawa ni mwenye kustahimilia. Kwa hivyo tumezungumzia watoto wangapi? Watatu. Al-Qasim alikufa akiwa mdogo, Zainab na tukamzungumzia binti yake Umama, na sasa tumemzungumzia Ruqayya na mtoto wake Abdullah ambaye alikufa akiwa mdogo. Mtoto mwingine wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Ummi Kulthum. Ummi Kulthum naye alipata mtihani. Katika kisa ya Ruqayya binti Rasulillah tumemgusia Ummi Kulthum. Ummi Kulthum naye pia alikuwa ameolewa na mtoto wa Abu Lahab, Utaiba. Sasa wote wawili walipewa talaka wakati mmoja. Waliporudishwa kwa Mtume sallam, Ummi Kulthum akawa yuko na babake. Na kama ilivyokuja katika sira, walipofanya hijra na babake Ummi Kulthum, walipofanya hijra Ummi Kulthum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina baada ya vita vya Badr, Hafsa binti Umar ibn Khattab akawa hana mume, na Uthman pia hana mke. Sasa maadamu Uthman hana mke, Umar ibn Khattab akasema, kwa nini nisimpatie msichana wangu Hafsa? Kwa nini nisimpe msichana wangu Hafsa? Akamwendea Abu Bakar radhiallahu anhu, akamwambia Abu Bakar, binti yangu hana mume, onaje umstiri nikupe msichana wangu? Abu Bakar hakumjibu alimu, na alikuwa na sababu. Akaenda kwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, akamwambia, mke wako amekufa, na mimi binti yangu mume wake hayuko, onaje nikuozeshe? Uthman akawa aona haya kumwambia sitaki, akawa hampi jawabu ya kisawasawa. Akakasirika Umar radhiallahu anhu, akaenda paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshtakia. Mtume sallam hali hiyo haikumshtua, akamwambia ala adullu Uthman ala man huwa khairun lahu minha wa adulluha ala man huwa khairun laha min Uthman. Mtume sallam akasema, wamtakia Uthman mke? Naam. Kwa nini tusimpatie Uthman mwanamke ambaye ni bora kuliko Hafsa? Na kwa nini Hafsa tusimpatie mume ambaye ni bora kuliko Uthman? Akafurahi. Lakini auliza baada Abubakar na Uthman, Abubakar bin Siddiq hataki, Uthman hataki, nani atamuoa? Mtume sallam akasema, Uthman nitampatia mwanamke bora kuliko Hafsa, naye ni binti yangu Ummi Kulthum, wacha muoe. Ama Hafsa tutampa mume bora kuliko Uthman, nitamuoa mimi. Mtume sallam akawa ni mwenye kumfurahisha Uthman bin Affan, kumfurahisha Umar bin Khattab. Fasha Allah hawakupata watoto na wao, lakini katika mazishi ya Uthman bin Affan, mke wake wa pili Umm Kulthum, safari hii Mtume alikuwa yuko katika janaza. Haikuchukua muda akafa Umm Kulthum. Walipokuja kuleta maiti kaburini, na hii masala muhimu watu wengi hawajui, hadithi iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Masala hii ni katika mazishi, katika ahkam ya kuweka maiti. Kuna baadhi ya watu hawana ruhusa kushuka ndani kupokea maiti, wamwingize maiti kule ndani. Kuna watu hawana ruhusa na watu hawajui, lakini nitataja. Alipokufa Ruqayya hakuna kisa nyingi juu, afwan, alipokufa Ummi Kulthum, na hakuna mengi yanayotajwa juu ya Ummi Kulthum kama vile Ruqayya na Zainab. Alipokufa Ummi Kulthum, kisa iliyothubutu ni hii ya Anas ibn Malik iliyokuja katika Sahih al-Bukhari. Qala Anas ibn Malik, shahidna bintan li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jalisun ala al-qabr faraitu aynayhi tadma'an. Asema tuko kaburini na binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam maiti yake iko pale na wanaume wako pale. Asema na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, na mimi niko pale, nikamuona Mtume sallam aona maiti ya msichana wake, faraitu ainaihi tadma'an, nikaona macho ya Mtume sallam atokwa na machozi, amzika msichana wake. Kisha Mtume sallam akasema, hal minkum rajulun lam yuqarif al-layla, kuna mwanamme kati yenu hapa jana usiku hakumwendea mke wake, bimaana hakufanya tendo la ndoa na mke wake. Faqala Abu Talha ana, Abu Talha radhiyallahu anhu akasema, ana, mimi ya Rasulullah, mimi jana usiku sikufanya tendo la ndoa. Qala fanzil, Mtume akamwambia shuka. Qala fanazala fi qabriha, akashuka akapokea maiti, akawa ni yeye pamoja na masahaba wengine wakamweka. Uthman hakushuka kwa sababu alikuwa amefanya tendo la ndoa usiku uliopita. Ahibati fillah, hii masala ni muhimu katika mazishi. Ikiwa mtu atashuka katika kaburi na yuapokea maiti, kulingana na hii hadithi ya Sahih al-Bukhari, haipendekezwi mtu awe amemwingilia mke wake usiku uliopita. Mathalan, mtu amekufa mathalan Na kesho tuseme adhuhuri ya leo kuna mtu amekufa, tumeenda mazishi. Ikiwa jana usiku ulifanya tendo la ndoa, usishuke kaburini kupokea maiti. Nafikiri masala wazi. Hikma yake na nini sijui, lakini tukifanya more research, imenipitia muda mwingi nafanya utafiti katika hadithi, it's almost 6 years hii hadithi, but still sijafikia katika hikma yake. Lakini katika masail muhimu, ikiwa una mke umefanya tendo la ndoa usiku, ukiambia pokea maiti, la samaha Allah, mathalan ni mamako amekufa mzika, au babako au mtu wako wa karibu au mtoto wako, ikiwa ulifanya tendo la ndoa usiku, usishuke chini kupokea maiti. Wallahu ta'ala a'lam. Sasa tumezungumzia watu wangapi? Watoto wangapi? Tuendelee ama mmechoka? Naam. Tuendelee ama tusiendelee? Astaghfirullah. Tayib. Sasa mtoto wa tano atakayemzungumzia ni Abdullah ibn Muhammad sallallahu alaihi, la Fatima binti Rasulillah. Fatima kisa yake ni ndefu. Nafikiri Fatima tutafanya next dars itakuwa ni Fatima peke yake, kwa sababu mengi tutataka tujue juu ya Fatima, especially na mambo ya Ushia unaoendelea sasa yenye kuenezwa. Kwa hivyo mtaniruhusu Fatima tutaruka, kwa sababu tukianza hatutamaliza. Kwa hivyo tumruke Fatima. Kwa hivyo tumemzungumzia Al-Qasim, tumemzungumzia Zainab pamoja na mtoto wake Umama binti Abil As, tumemzungumzia Ruqayya pamoja na mtoto wake Abdullah, tumemzungumzia Ummi Kulthum naye hakupata mtoto. Sahi Fatima binti Rasulillah next dars inshallah, kwa sababu yake ni pana sana na nafikiri ni bora tuzungumze kwa undani. Kwa hivyo Fatima next dars. Kwa hivyo tutamzungumzia Abdullah na pia tutamzungumzia Ibrahim ili tufunge darasa tukichunga wakati. Abdullah kabla haijaadhiniwa, Abdullah ajulikana kama Abdullah At-Tayyib, Abdullah At-Tahir. Kwa nini aitwa Abdullah At-Tayyib, Abdullah At-Tahir? Kwa sababu Abdullah At-Tayyib au Abdullah At-Tahir, kwa sababu alizaliwa katika Uislamu baada ya Mtume sallam kuchaguliwa kuwa mtume. Ndio maana wakamwita Abdullah At-Tahir au Abdullah At-Tayyib. Na kuzaliwa kwake baada ya Mtume sallam kufa, hakuishi miaka mingi. Ulama wa tarikh wasema alikufa akiwa mdogo katika mji wa Makka. Wasema alikuwa miezi 18, wengine wasema miaka 2, lakini almuhimu alikufa bado akiwa mdogo, na alizaliwa baada ya mtume kuchaguliwa kuwa mtume. Fasha Allah akafa. Sasa Qasim alikufa kabla kuchaguliwa kwa mtume, Zainab alikufa baada akiwa Madina, Ruqayya alikufa akiwa Madina, Umm Kulthum akifa akiwa Madina. Na mpaka leo ukienda kaburini Baqi' utaonyeshwa sehemu ya watoto wa Mtume sallam, utaambia Ruqayya amezikwa hapa, Umm Kulthum amezikwa hapa, Zainab amezikwa katika Baqi'. Ukienda kufanya ziara, Uthman bin Affan amezikwa pale, utaonyeshwa. Na Fatima binti Rasulillah pia sehemu alizikwa utaonyeshwa katika Baqi' al-Gharqad. Almuhim, Abdullah huyu alikufia Maka baada mtume kuchaguliwa kwa mtume, na alizaliwa baada mtume kufanywa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasha Allah akafa akiwa mdogo, na mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendwa, lakini baadaye akawa na maadui kwa sababu ya yeye kulingania katika Uislamu, akawa watu hawampendi. Na daima ukija na jambo jipya la khairi, ukitaka kuleta mabadiliko, wataka kuleta nidhamu, wataka kuleta khairi, wale watu wa shari daima watakupiga vita. Ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Abdullah At-Tahir alipokufa, akaja huyu Al-As ibn Wa'il As-Sahmi. Al-As ibn Wa'il As-Sahmi akawa ni mwenye kumfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kumwambia Qad inqata'a waladahu fahuwa abtar, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoto wake wa kiume wameisha, kwa hivyo hakuna mtu atakayembeba jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya akasema, naam, adhan, tafadhali, bismillah. Kabla al-adhan tulikuwa tumezungumzia juu ya Abdullah at-Tayyib au Abdullah at-Tahir. Abdullah at-Tayyib au Abdullah at-Tahir alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa istihzai. Yani Mtume sallam amekufa mtoto wake amzika, Quraish wafurahia, wamfanyia istihzai, wamwambia kwamba hana watoto yeye, mtoto wake wa kiume mwisho amekufa. Na katika watu ambao walikuwa wakimfanyia istihzai, aliyekuwa akisema maneno haya sana ni Al-As ibn Wa'il As-Sahmi, akisema qad inqata'a waladahu fahuwa abtar. Ikashuka aya katika Qur'ani, bali ikashuka sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthar, kwa hakika e Muhammad tumekupa al-kauthar, ima ni mto wa pepo au al-khair al-kathir, khair iliyoko nyingi. Fasalli li rabbika wanhar, msalie Mola wako na mchinjie Mola wako, chinja nyama, toa sadaka. Inna shani'aka huwa al-abtar, kwa hakika aliyekuwa abtar, aliyepata hasara, asiyekuwa na mustakbal, ni yule ambaye shani'aka, anayekuchukia. Ay inna mubghidak, yule anayekuchukia ndo yuko abtar hali yake. Na hii ndo hali ya Abdullah at-Tahir tuliyemzungumzia, Abdullah ibn Rasulillah. Kwa hivyo kwa sasa tumezungumzia watoto watano. Kwa mara nyingine tumemzungumzia Al-Qasim, tumemzungumzia Zainab binti Rasulillah na mtoto wake Umamata binti Al-As, binti Abil As. Tukamzungumzia Ruqayya na mtoto wake Abdullah, na wote walikufa. Tukamzungumzia Umm Kulthum na sasa tumemzungumzia Abdullah Tahir. Tutamalizia darasa hii kwa kumzungumzia mtoto wa kiume ambaye aliyezaliwa na Maria al-Qibtiyya. Na huyu Maria al-Qibtiyya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi baada ya kuandika barua kwa viongozi 7 duniani. Katika viongozi alioandikia barua ni viongozi wa Masr al-Qibtiyya, Coptic Christians, al-Qibt. Yule alipopata ile barua hakumtukana Mtume sallam, akawa ni mwenye kumpatia zawadi mwanamke kama mtumwa, slave girl. Mtume sallam hakumfanya kama slave, alimchukua akakaa naye kama mke wake. Kisha huyu Maria al-Qibtiyya ndo akamzalia mtoto ajulikana kama Ibrahim. Alipompata huyu mtoto Ibrahim, Mtume sallam alifurahi sana, akasema in ruziqa li walad, nimepewa mtoto leo usiku. Wasammaituhu ala ismi abi Ibrahim, na huyu mtoto nimemtolea jina la babangu Ibrahim, ay Ibrahim alayhi salam. Lakini haikuchukua muda, alipofika miaka 10 na miezi 18 akawa Ibrahim ni mwenye kuaga dunia. Ibrahim kama ilivyokuja katika ahadith nyingi katika Sunan Tirmidhi na pia ilivyokuja katika kando na Jami' Tirmidhi, hadithi Anas ibn Malik pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari kwamba mtoto wake Ibrahim yuaga dunia. Akawa alikuwa yuko pamoja na Abdurrahman ibn Auf na wengine. Mtume mbio akakimbia mpaka kwa mtoto wake, akambeba Ibrahim 18 months, miezi 18, akamwona namna anavyopumua na roho inavyomtoka. Mtume kwa majonzi akashindwa kujizuia, akawa yatokwa na machozi. Abdurrahman ibn Auf akamwangalia Mtume sallam huku amembeba mtoto wake, akaambia, wewe pia Rasulullah walia kwa sababu ya hii? Akaambia, innaha rahma audaaha Allah au askanahu Allah fi qulubi ibadi, ni rahma Mwenyezi Mungu amejalia iko katika moyo wa mzazi, hataki kuona mtoto wake yaumia.
Na mzazi anapoona mtoto wake yateseka, hata kama siye yapata maumivu, anapomwona mtoto wake ana uchungu, na yeye pia hupata uchungu. Asema ni rahma, ndio maana nasikia uchungu, ndio maana nahuzunika. Kisha mwisho Mtume sallam ambeba mtoto wake, roho yotoka na mtoto ajaribu kupumua kupumua, mwisho Ibrahim akatulia. Mtume sallam akatoka machozi, akasema dua hii mashhur. Akasema Mtume sallam yamshikilia mtoto wake akisema, innal aina tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun. Mtume akasema kwa hakika macho natokwa na machozi, innal aina tadma wal qalbu yahzan, na moyo wangu nina huzuni, lakini hivyo hivyo wala naqulu illa ma yurdi rabbana, lakini hivyo hivyo ulimi wetu hatutasema ila lile ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu. Jambo gani? Mtu anapokufa wasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Asema inna lillahi, asema Mtume sallam, macho natokwa na machozi na moyo na huzuni, lakini sitasema ila lile ambalo lamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume ambeba mtoto wake ambia, wa inna, kwa hakika, bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, nina huzuni mwanangu Ibrahim umeniacha duniani, nina huzuni kwamba mimi na wewe tumewekwa mbali, tumefarikiana, wewe umeenda akhera na mimi niko dunia. Ni jambo la kawaida. Lakini siku hiyo ikatokezea jambo lisikuwa la kawaida. Siku hiyo ikatokezea jambo la kawaida. Jambo gani? Alipokufa Ibrahim, hadith imekuja, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa katika Sahihi al-Bukhari pia. What happened siku hiyo alipokufa Ibrahim, ikatokezea eclipse of the sun, jua likashikwa ikawa nyeusi. Na Waarabu walikuwa na itikadi katika jahilia ya kwamba mwezi ukizuiwa au ukishikwa au jua likishikwa, eclipse of the sun or of the moon ikitokezea, ni kuonesha kwamba kuna mtu muhimu amezaliwa ama kuna mtu muhimu amekufa. Hii ilikuwa itikadi yao. Ni kama vile sisi, nakumbuka tukiwa wadogo, mvua ikinyesha na huko kuna jua, tulikuwa tusemaje? Simba na ndovu. Sijui kama mnakumbuka tukiwa wadogo tukisema, nimesahau, tulikuwa tusemaje? Simba azaliwa. Ukiona kwamba jua is still shining na mvua yanyesha, tukiwa Mombasa wadogo tulikuwa tunasema simba azaliwa ama ndovu yatawala, something like that. Sasa hii ilikuwa itikadi ya Waarabu, mwezi unapozuiwa au jua inapozuiwa, kuonesha ima mtu muhimu amezaliwa ama mtu muhimu amekufa. Sasa masahaba wengine wakafikiria kwamba jua limezuiwa kwa sababu nani amekufa? Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia twendeni. Wakaingia msikitini wakaswali salatul kusuf, swala ya jua kuzuia. Wakaswali, wakaswali, wakaswali. Walipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka jua hata inkashaf, mpaka jua ikawa wazi, jua ikarudi vile vile ilivyokuwa. So Mtume sallallahu alaihi wasallam baada swala akainuka akazungumza maneno haya iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankasifani au la yankhasifani bimuti ahadikum au bihayati. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua na mwezi ni katika aya za Mwenyezi Mungu, haibadiliki kuzuiwa jua au mwezi ati kwa sababu mtu fulani muhimu amekufa ama mtu fulani muhimu amezaliwa. Na hizi huja kutia mtu takhwif, ni katika signs kwamba Mwenyezi Mungu atuhofisha, ndio maana tukimbilia swala. Kwa hivyo hii ilitokezea siku ile ile ambayo Ibrahim alikufa, wakafikiria kwamba ni kwa ajili hiyo. Na inshallah katika darsa ijayo itakuwa hasa tutamzungumzia Fatima binti Rasulillah. Inshallah kwa hayo machache au si machache, ni mengi tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atutilie tawfik.